Umurage TV.
Undi munsi andi mahirwe, undi munsi aba ari andi mahirwe. Mu mahirwe y'undi munsi, Metos TV yabateguriye irushanwa Metos Talent Show. Ni irushanwa rizabera mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mujyi wa Indianapolis. Irushanwa rifite umugambi wo kuzamura ibihangano by'abaririmbyi batandukanye. Ni irushanwa rizitabirwa n'abatandukanye harimo Umutoni Grace, Patrick Kiruhura, Benise Nyamuco na Ndibutswe Gasore ndetse n'abandi benshi. Iryo rushanwa ririmo n'ibihembo bitandukanye, uzaza ku mwanya wa mbere aho azaba ahiga abandi ku gihembo kingana amadolari 1000. Ni irushanwa rizaba ku minsi 12 ukwezi kw'icenda mwaka w'2021. Metos Talent Show izaba inyura kuri Metos TV Live. Gucikwa ni ukunyagwa zigahera.
Bakwe pamoja, batumike pamoja, parce qu'à un moment donné, bajeunes balikuwa nasemekana biko isolé par rapport à leur armée. Or, l'armée, c'est la mission, c'est sécuriser la population et leurs biens. Alors, on est en train de rapprocher des rencontres pour que tout le monde puisse se mettre ensemble, faire la cohésion et développer notre milieu.
Ni kweli umesikiliza masemi ya vijana wa eneo la Minembwe, umesikia kwamba wana hiyo volonté ama utashi ya kurejesha amani.
Oui, parce que je connais quand même certaines situations où la population était, la jeunesse était mécontente par rapport au comportement de notre armée. Mais comme je suis arrivé, je vais réunir, on va élaguer ces incompréhensions. Nous allons travailler ensemble parce que sans la jeunesse, sans la population, l'armée ne peut pas travailler.
Wewe ni kijana mmoja wa kati ya vijana wa Minembwe ambao walikuwa na mkutano na jeshi la taifa na hasa viongozi wengine wa serikali. Unaweza ukatuambia majina yako na kazi ambayo unaifanya kati ya wa vijana wa Minembwe?
Mimi na kwa jina ni Kagame Gikundiro Gishokoma, niko msemaji wa vijana pa Minembwe.
Asante. Mmetoka ndani ya kikao na mazungumzo na mkuu wa jeshi hapa Minembwe na ngazi zingine za usalama hapa Minembwe. Nini ilikuwa lengo?
Asante kwa ulizo. Tulifika akatupokea, akatupatia ajenda yake ambayo imekuwa na maneno yafuatayo. Ya kwanza ilikuwa kuangalia pamoja maneno ambayo amefanya wakati afike hapa hadi kwa leo. Ya pili ilikuwa kuangalia nini ambayo tunaweza tukafanya ili turejeshe amani. Ya tatu ilikuwa kupana marecommandation. Kwa ile ya kwanza tumemshukuru kabisa kwa ile ambayo amefanya. Wakati alifika hapa alikuta hakuna relation, hakuna collaboration kati ya wa FARDC na population. Mais akawahi kuramener hayo, akarudisha hayo. Kwa leo tunaona kunaanza kuwa mwangaza kidogo wa collaboration wala ma relation kati ya population na FARDC.
Ya FARDC na
Kwa ile tunamshukuru. Ingine ambayo amewahi kufanya juzi juzi, wakati ambayo wanafunzi wa huku Minembwe walikuwa wamepitiwa na mtihani wa serikali, ametia nguvu zake ili mtihani ipite. Ile tumemshukuru sana, amedeployer wajeshi wake wakasindikiza watoto kwa fasi zote ambayo mtihani ingewahi kupitikana. Amefanya ile, tulimshukuru. Wengine alirudisha mapolisi ambayo walikuwa wanakimbia kazini kwa juu ya mwenzake ambaye alikuwa na ile ubaguzi wa kusema eti hawa ni wageni, hawa ni wanani, wakakimbia. Kwa leo wakaaji na polisi wote wamerejea makazi yao. Tumemshukuru kwa ile ambayo amefanya kwa nguvu na autorité communale.
Ndiyo, umesema kwamba mmemshukuru kwamba kwa kazi ambazo ameendelea kuzifanya tangu afike Minembwe, lakini tangu afike Minembwe kumekuwa vurugu ambazo zimejitokeza, vita, kuuawa kwa wamama, kupigiwa kwa wamama na tracasseries tofauti ambazo zimefanyika ndani ya milima hii. Mlipoongea naye nini ambayo amejibu kuhusu hili?
Tumemuonesha ile yote, akatuambia aseme kila changement na kuwaka processus. Aseme wakati alifika alikuta kuko kunajengewa system ambayo ya nguvu ili ageuze. Kwa leo akatuaidia kwamba ameshageuza vile, na akatuaidia tena anaongeza kugeuza yengine, na akatuambia sehemu siku zijazo za kidogo tutaona mabadiliko ambayo yeye na autorité communale na wengine watafanya. Mais ametuambia kama makosa yote ambayo tumeona aseme tusamee na sisi tukue tumshindikize kwa kutafuta amani.
Kuna wakaaji ambao wanaendelea kuishi maisha mabaya hapa Minembwe na nafasi zingine walitoka hapa ngambo za Kivumu, Monyi, Biziba, Kabingo, Kalingi, nafasi zingine. Nini ambayo mmemwambia kuhusu kurejesha wakaaji hao?
Kwa hakika wakaji wote ambao wamekimbia kwao hawayarudia kwa juu amani hayapatikana nafasi ambayo walikuwa wanaishi. Tumemuomba aseme arejeshe wakaaji amani kwao, warudie, waende kulima, waende kama wakingali na ng'ombe hizo, waende angalie namna gani wanaweza tena rejea maactivités yao ya ulimaji na ufugo. Na kuna wakaaji ambao kwa leo wanaikala ngambo za Kamambo na Kamombo na ingine fasi kule hawana chakula, watoto wako hawana manyumba, wanazalia wamoya nje. Tumemlomba atafute namna gani anaweza saidia wale wakaaji ambao kwa leo hawana manyumba, hawana nini. Akatuaidia eti amewahi kuongea na MONUSCO, amewahi kuongea na wengine wafadhili wote, wakamwaidia eti watarudi, watafika pale waende kusaidia wenzetu wakaaji ambapo kwa leo wako nje hawana manyumba ambayo wanaishi kwa leo.
Wewe msemaji wa vijana hapa Minembwe, muna matumaini nyinyi wa vijana wa Minembwe kwamba jeshi la taifa likiongozwa naye jemadari Opia Patrick, kuna vitu ambavyo mnaona kama vitageuka?
Sisi kama vijana tuna ile projection wala tuna ile matumaini kwani wakati ameanza kutumika na wenye ameremplacer kuko différence. Kwa leo huyu ambaye yuko hapa tumemuona ako na moyo wa kutumika, ako akiendelesha ngisi alipoanza. Sisi tuna matumaini kama FARDC itaturejeshea amani, na FARDC ina uwezo wa kuturejeshea amani kivipenda, kwani iko na maelema za mingi unaweza déployer fasi yote na amani nawezi karudia kwetu. Sasa sisi vijana tumetoka mule, tumekuwa na moyo ya kutumaini eti amani itarudiaka.
Ndio, kama tukimaliza maongezi haya, kuna masharti ambayo mmempatia mkuu wa jeshi hapa Minembwe?
Tumempatia masharti za mingi. Ya kwanza tumemwambia aongeze maelema yake ma village ambao watu wametoka ili wakaaji warejee kwao, waende kulima, waende kutafuta ngisi wanaweza ishi. Ya pili tumemwambia atusaidie wenzetu wao pale Kamombo, atafute ngisi anawezi akawalombea misaada ili nao wapate kuishi. Ya tatu tumemwambia atufungulie barabara hapa inatuunganisha na ingine macentre commercial na kusudi wakaaji wa Minembwe wala wajene wa Minembwe nao wajitrouve mu maactivités. Akatuaidia ile aseme ako na projet ambayo amesha monter ya kuunganisha Minembwe na mulima na Fizi kusudi maactivités commercial nayo wajene wajiretrouve mule. Ndo ile masharti tumempatia na akatuaidia eti atafuatilia makini.
Ndio, msemaji wa vijana hapa Minembwe Kagame Gishokoma, tunakushukuru sana.
Tunakushukuru na sie.
Umurage TV.
Undi munsi andi mahirwe, undi munsi aba ari andi mahirwe. Mu mahirwe y'undi munsi, Metos TV yabateguriye irushanwa Metos Talent Show. Ni irushanwa rizabera mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mujyi wa Indianapolis. Irushanwa rifite umugambi wo kuzamura ibihangano by'abaririmbyi batandukanye. Ni irushanwa rizitabirwa n'abatandukanye harimo Umutoni Grace, Patrick Kiruhura, Denise Nyamuco na Ndibutswe Gasore ndetse n'abandi benshi. Iryo rushanwa ririmo n'ibihembo bitandukanye, uzaza ku mwanya wa mbere aho azaba ahiga abandi ku gihembo kingana amadolari 1000. Ni irushanwa rizaba ku minsi 12 ukwezi kw'icenda mwaka w'2021. Metos Talent Show izaba inyura kuri Metos TV Live. Gucikwa ni ukunyagwa zigahera.